Fundisha kanisa la Wagalatia
And they believed the message.
na wakaamini ujumbe,
And then he went to a certain church.
na akaenda kwa kanisa lingine.
When he returned back, he found the people have disobeyed that teaching they believed in.
Aliporudi nyuma, alipata kwamba watu wameasi katika mafundisho ambayo waliamini,
And he called them fools.
na akawaita wapumbavu, na akasema,
He said, "Who has wicked you?"
ni nani amewaroga?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So the teaching we are receiving here,
Kwa hivyo mafundisho ambayo tunayapokea hapa, niko na furaha tele
I am very, very much happy for the teachings I have heard since morning here.
na kwa mafundisho ambayo nimeyapokea kuanzia asubuhi.
So when I go and then I come and find the teaching have been changed,
Kwa hivyo ninapoenda alafu nirudi nipate mafundisho yamebadilishwa,
I will be more than a Paul to Galatian church.
nitakuwa mkali zaidi ya Paulo kwa Wagalatia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now we are coming to Matthew chapter 11.
Sasa tunakuja katika Mathayo 11
And we are reading verse 20 to verse 24.
na tunasoma mstari wa 20 hadi 24.
The Bible says, the people in the towns where Jesus had performed most of the miracles did not turn from their sins. So he approached those towns. How terrible it will be for you, Chorazin! How terrible for you too, Bethsaida, if the miracles which were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, the people there would have gone ago and have put on sackcloth and sprinkled ashes on themselves to show that they had turned away from their sins. I assure you that on the judgment day, God will show more mercy to the people of Tyre and Sidon than to you. And as for you, Capernaum, did you want to lift yourself up to heaven? You will be thrown down to hell. If the miracles which were performed in you had been performed in Sodom, it will be in existence today. You will be sure that on the judgment day, God will show mercy to Sodom than to you.
Kisha Yesu akaanza kuilaumu miji ambayo ingawaje alifanya miujiza mingi humo, watu wake hawakutaka kutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, maana kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika kule Tiro na Sidoni, watu wake wangalikwisha vaa mavazi ya gunia kitambo na kujipaka majivu kutubu. Hata hivyo nawaambieni, siku ya hukumu nyinyi mtapata adhabu kubwa kuliko ya Tiro na Sidoni. Na wewe Kafarnaumu, je, utajikweza mpaka mbinguni utakaporoshwa mpaka kuzimu? Maana kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika kule Sodoma, mji huo ungalikuwako mpaka hivi leo. Lakini nawaambieni, siku ya hukumu wewe utapata adhabu kubwa kuliko ya Sodoma.
Now, the topic is this one.
Ujumbe ni hili:
Familiarity and failure work together.
uzoefu na kuanguka yanatembea pamoja.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When you start taking things for granted,
Unapoanza kuchukulia vitu kwa mzaha,
especially the gospel, you are walking on the path to failure.
hasa Injili, wewe unatembea katika njia ya kuanguka.
When you reach the point, taking everything normal,
Unapofika mahali unachukua kila kitu cha kawaida,
you are walking to the way of failure.
unatembea katika njia ya kuanguka.
Now, Jesus approached the towns
Na Yesu akawa anaingia katika miji
where he performed a lot of miracles.
mahali alitenda miujiza makubwa,
But these towns, they did not take this miracle seriously.
lakini hivi miji hawakuchukua yale miujiza kwa ukuu
because of familiarity.
kwa sababu ya uzoefu,
Because these towns, they were very near where Jesus was living.
kwa sababu hizi miji zilikuwa karibu na mahali Yesu alikuwa analala.
And Jesus told these people, the things I have done here,
Na Yesu akamwambia watu, mambo ambayo nimeyafanya hapa
if it could have been done in Tyre and Sidon,
ingefanyika kule Tyre ama Sidoni,
these people, they could be acknowledging God now.
hao watu wangekuwa wanatambua Mungu sasa.
The things I have done here, if it could have been done to Sodom and Gomorrah,
Mambo ambayo nimeyafanya hapa ikiwa yangefanyika kule Sodoma na Gomora,
Sodom could not have been perished.
na Sodoma hangeangamia.
Now God was talking to Chorazin
Na sasa Mungu akawa anaongea na Korazini
and Bethsaida and Capernaum.
na Bethsaida na Kapernaumu.
These were the towns
Haya yalikuwa ni miji
where most of Jesus' miracles
ambayo miujiza mingi ya Kristo Yesu yalifanyika, lakini wale waliokuweko
were performed. But the people who are there, they take a miracle for granted.
walichukua miujiza kwa mzaha.
These people, they took Jesus as a familiar person.
Hawa watu walichukua Yesu kama mtu wa kawaida, na Yesu akawatazama na akawaambia,
And Jesus looked at them and told them, the things I have done for you here,
mambo ambayo nimewafanyia hapa,
if I could have done to other people,
ikiwa ningelifanyia kwa watu wengine,
those people could be acknowledging God now.
wale watu wangekuwa wanatambua Mungu sasa.
But because you have taken the gospel for familiarity,
Lakini kwa sababu umechukua injili kwa ukawaida na mumepoteza alama, na pale mwishowe mtaanguka.
you have lost the mark. And at the end, you will fail. Many, many people today,
Watu wengi sana leo
God has done many things to them.
Mungu amewafanyia vitu vingi sana,
But now they have come and get used to the gospel.
lakini sasa wameweka mazoefu kwa injili
And even they have forgotten what God has done to their life.
na hata wamesahau kile Bwana amewatendea kwa maisha yao.
Even some, they are joking with what God has done to their life.
Hata na wengine wanafanya mzaha kwa kile Bwana amewafanyia kwa maisha yao.
Remember, there was a day you could not have food.
Kumbuka, kulikuwa na wakati haungepata chakula, na sasa unaweza kula vyema,
Now you can eat very well, but you still take God for granted.
lakini bado unachukulia Mungu wa kawaida.
Remember, there was a day you could not have a job.
Kumbuka, kuna wakati haungepata kazi, sasa una kazi,
Now you have a job, but you take that job for granted.
bado unachukua ile kazi kwa kawaida.
Remember, there was a day you are not having a house.
Kumbuka, kuna wakati haukuwa na nyumba,
Even sleeping was a problem.
hata kulala ilikuwa ni tatizo.
You could walk to relative house to house.
Ungenenda katika nyumba ya watu wako kila nyumba, lakini sasa uko na nyumba
But now you have a house, but you cannot acknowledge God to that house.
na bado huwezi tambua Mungu katika hiyo nyumba.
Remember, there was a day you could not get the money you are getting now.
Kumbuka, kulikuwa na wakati haungepata zile fedha ambazo unapata leo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That time you are praying, telling God, give me money, give me things.
Ile wakati ulikuwa unaomba, ukaambia Mungu, nipe fedha, nipe vifaa, na Bwana amejibu maombi yako.
And God has answered your prayer. After God answering your prayer, now you don't value God.
Baada ya Bwana kujibu maombi yako, sasa uchukulie Mungu wa muhimu.
You have taken the gospel for nothing.
Umechukua injili kuwa kitu bure.
You have forgotten the effort God has put in you.
Umesahau ile bidii Bwana ameweka kwako,
The investment God has put on you.
ile wekezi, ile njia Bwana amewekeza kwa maisha yako, umesahau.
You have forgotten it. There are so many things now happening in your life.
Kuna vitu vingi sasa yanafanyika kwa maisha yako, mambo ambayo uliyaombea, wakati Bwana anayajibu,
The things you prayed for. When God is answering them, you have taken for them as for granted.
umevichukua kwa mzaha.
There's a day you told God, connect me with the right people.
Kuna wakati uliambia Mungu, niunganishe na watu wanaofaa.
When God has connected you with the right people,
Wakati Bwana amekuunganisha na watu wanaofaa,
you start getting used to those people.
unaanza kuweka mazoea na wale watu.
There was a day you are praying, God connect me with my wife
Kulikuwa na wakati ulikuwa unaomba, Bwana niunganishe na mke wangu ama na mume wangu.
or my husband. After getting a marriage, now you don't respect your couple.
Baada ya kupata ndoa, sasa wewe uheshimu mume wako au mke wako.
That time you are praying, when you give me a husband, I will submit.
Ule wakati ulikuwa unaomba, ukinipa mke mimi nitanyenyekea, kipatie mke nitampenda.
When you give me a wife, I will love. Now you have that wife, no love.
Sasa uko na yule mke, Kuna upendo.
Now you have that husband.
Sasa kuna yule mume, hakuna unyenyekevu,
No submission. Because you have now come and take God for granted.
kwa sababu umekuja ukachukua Mungu kama kawaida.
Everything happening to your life, it is not a miracle.
Kila kitu kinafanyika kwa maisha yako sio miujiza, ni bidii yako, ni kitu cha kawaida.
It is your effort. It is something normal. But remember the time you were crying.
Bali kumbuka wakati ulikuwa unalia, ule wakati ulikuwa unalia,
That time you were crying, God connected me with a good employer.
Mungu niunganishe na mwajiri mzuri.
God has connected you with a good employer,
Bwana amekuunganisha na mwajiri mzuri,
but now you take the employer like your age.
na sasa unachukua mwajiri wako kama rika yako.
You are telling God, connect me with the right church.
Unaambia Mungu, niunganishe na kanisa bora.
Now you are in the right church, but you take pastors for granted.
Sasa uko kwa kanisa bora, bali unachukua wachungaji kwa mzaha.
You tell God, connect me with the right prophet.
Unaambia Mungu, niunganishe na nabii mzuri.
God has connected you with the right prophet.
Bwana amekuunganisha na nabii anayefaa.
When the prophet comes with their message,
Wakati nabii anakuja na ujumbe wako,
that message does not shake you.
hiyo ujumbe haikutishi kamwe.
Now you take that message as a feces.
Sasa unachukua ujumbe kama mafi.
Many people, they pray, God, I pray today, do this and do this to me.
Watu wengi wanaomba, Bwana ninaomba leo nitendee hili na kile, lakini wakati mambo yanafanyika
But when things happen, they don't take God more seriously.
hawachukulii Mungu wa muhimu sana.
They say, God has already answered the prayer.
Wanasema Bwana tayari amejibu maombi yangu, na hiyo ndio kile nilikuwa naomba.
That is what I prayed for. So they continue not taking God serious.
Kwa hivyo wanaendelea na kuchukulia Mungu wa kawaida.
Familiarity has made the church to fail.
Uzoefu imefanya kanisa kuanguka, kwa sababu yule anayeleta ujumbe kwako
Because the one who brings the message to you, maybe is your child.
pengine ni mtoto wako,
Maybe is younger than you.
pengine ni mdogo wako,
Maybe is poor than you.
pengine ni maskini zaidi yako,
Maybe is illiterate than you.
pengine hajasoma kuliko wewe.
Now, because of familiarity, you take that message as useless.
Kwa sababu ya uzoefu unachukua ile ujumbe kama pumbavu na mtakataka.
Many people have failed in the gospel today.
Wengi wameanguka kwa injili leo.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
Taking things for normal thing.
Kuchukua kitu kama kawaida.
Bethsaida, Capernaum, Chorazin.
Bethsaida, Kapernaumu, Rozi,
These are the people who have been praying to God.
hawa ni watu ambao walikuwa wanaomba Mungu, niunganishe na mume mzuri, niunganishe na mwajiri bora, niunganishe na kanisa nzuri, niunganishe na rais mzuri,
Connect me with a good husband. Connect me with a good boss. Connect me with a good church. Connect me with a good president. Connect me, connect me, connect me.
niunganishe, niunganishe, niunganishe.
After you have been connected to what you have been praying for, you don't value it again.
Baada ya kuunganishwa kwa kile umekuwa ukiomba, sasa unachukulia kama haina thamana tena,
Yeah, because you see everything has just happened the way you thought.
kwa sababu unaona kila kitu kimefanyika vile ulikuwa unataka tu.
We have lost a mark there.
Tumepoteza alama pale.
You prayed many years.
Uliomba miaka mingi ukiuliza Mungu,
You are asking God, please, can you connect me with the right servants?
tafadhali niunganishe na watumishi wazuri.
Now you have the right servant, but you cannot be able to obey them.
Sasa uko na watumishi wazuri na huwezi waheshimu.
But now God is telling to Bethsaida, what I have done to you, if it could have been done to Sodom and Gomorrah,
Na sasa Bwana anaambia Bethsaida, kile nimekufanyikia ingefanyika kule Sodoma na Gomora,
that city could have been in existence today.
ule mji ungekuwa hadi wa leo.
There are so many things God has done in your life.
Kuna vitu vingi Bwana amefanya kwa maisha yako,
But up to now, you are still complaining.
lakini hadi wa leo bado unalalamika.
Remember, even the time you came to town, you did not know that job you are doing.
Kumbuka, hata wakati ulikuja jijini, hata hukujua ile kazi unafanya.
The people you are with them now, you did not know if you will meet them.
Wale ambao uko nao leo haukujua utakutana na wale watu.
After God connecting you with these people,
Baada ya Bwana kukuunganisha na wale watu,
then you want to take them as your agent.
na unataka kuwachukua kama rika yako,
All the people you know from your home,
ama wale watu ambao unawajua kwenu, utapoteza alama.
you will lose the mark. The people at Bethsaida,
Wale ambao wako pale Bethsaida,
the city surrounding Jesus,
jiji ambayo inazingira Yesu,
they saw great miracles.
waliona miujiza makubwa,
But those miracles were feces to them.
lakini yale miujiza yakawa ni mafi kwao.
Let me tell you one thing.
Wacha nikwambie jambo, kupata kanisa leo
To get a church today, where after you have prayed,
mahali ukishamaliza kuabudu
you can sit down and eat, it is rare.
unaweza kaa chini na ule, hiyo ni nadra, nakwambia kweli, ni nadra kweli.
I'm telling you the truth. It is very rare. Even the big, big churches, they don't practice that one.
Hata kwa makanisa makubwa hawawezi fanya hivyo.
Now you have found a church, after praying, you can sit down and eat.
Sasa umepata kanisa, baada ya maombi unaweza kaa chini na ule.
When they give you that food, you take that food as something very normal.
Wakikupatia chakula, unachukulia ile chakula kama kitu cha kawaida.
Do you know there are how many big churches that are not doing that?
Je, unajua ni makanisa ngapi ambao wafanyi hivyo?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Now I want to tell you, my brothers, we need to stop this behavior of familiarity.
Nataka nikwambie ndugu zangu, lazima tukatae hii tabia ya uzoefu.
That's why even the church leaders
Na ndio maana hata kwa viongozi wa kanisa na watumishi
and the servants, we should come out from this behavior.
lazima tuondoke katika hii tabia.
It has killed many, many churches.
Imeua makanisa mengi.
When a servant stands to preach, already someone knows this servant is coming to rebuke.
Wakati mtumishi anaamka kuhubiri, tayari mtu anajua huyu mtumishi anakuja kukemea,
This one is coming to correct.
huyu anakuja kulainisha,
This one is coming to teach.
huyu anakuja kufundisha.
Before the servant comes, once you hear Stephen Shine is coming, already you start filling the gap.
Kabla mtumishi hajakuja, unaposikia Stephen Shine anakuja, unaanza kujaza pengo.
Now we are going to be rebuked.
Sasa tunaenda kukemewa, tunaenda kutolewa pambio,
Now we are going to be chased away. Because that is what you know about him.
kwa sababu hiyo ndio kile unajua kumhusu,
But you don't know about the other side of him, about God.
lakini haujajua sehemu nyingine yake kuhusu Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I have been warning people.
Nimekuwa nikionya watu, usiseme
Never say, even up to your family, even to your wife, that you know him.
hata kwa jamii yako, hata kwa mke wako kwamba unamjua
With your own understanding.
na akili zako za kibinadamu.
You can only know the person if God has revealed to you.
Unaweza jua tu mtu ikiwa Bwana amekufunulia.
That's why me, I don't struggle knowing people.
Na ndio maana mimi sing'ang'ani kujua mtu.
Even if a false servant come here,
Hata kama mtumishi ambaye ni mwongo anakuja, sitakuwa na tatizo na huyo mtumishi.
I will not have problem with the servant. But as time continues, because I am with the God, I will ask God, the person you have brought, reveal that person to me.
Lakini jinsi muda unavyosonga, kwa sababu niko na Mungu, nitauliza Mungu, yule ambaye umemleta, funua yule mtu kwangu.
If you are a true servant, the God I'm serving, I'm using the word must reveal.
Ikiwa wewe ni mtumishi wa kweli, Mungu ninayemtumikia, ninasema, ninatumia neno lazima anifunulie.
And if you are a fake,
Na ikiwa wewe ni yule batili, yule Mungu atanifunulia.
the same God will reveal to me. I don't need people to come and tell me you are fake.
Sihitaji watu kuja kuniambia kwamba wewe sio yule.
The things I always do,
Yale mambo ambayo mimi hufanya nategemea Mungu.
I depend on God. But most of the people today, whatever you are doing, you are depending on the people.
Lakini watu wengi leo kile wanachofanya wanategemea binadamu.
For you to know Pastor Felix,
Wewe kwa sababu wewe, yani kwako wewe kujua mchungaji Felix,
you have to sit with other people who have been with Felix very close to him
lazima ukae na watu ambao wamekaa na Felix karibu, wakuambie ya kwamba Felix ni mtu aina gani.
to tell you who Felix is. Me, I don't do like that one.
Mimi sifanyi hivyo.
Me, I pray.
Mimi naomba
Even if you have hidden yourself, you are wasting your time.
hata kama umejificha wewe, unaharibu muda wako.
I want to assure you.
Nataka nikuhakikishie.
So the town of Chorazin
Kwa hivyo miji ambayo yalizunguka Korazini waliona miujiza makubwa,
there is so great miracles of healing. But they take Jesus as their son.
lakini walichukua Yesu kama mtoto wao.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why Jesus told these people, the things I have done to you, if it could have been done to another nation,
Na ndio maana Yesu akamwambia watu, vitu ambavyo nimewafanyia ikiwa ingefanyika kwa mataifa mengine,
that nation could have been serious today.
hayo mataifa wangekuwa makinifu sana leo.
How many things God have done to your life?
Ni vitu vingapi Bwana amefanya kwa maisha yako,
But still you are not serious about his word.
lakini bado wewe si makinifu na neno lake?
How many things you have witnessed,
Ni vingapi ambavyo umevishuhudia ambavyo vilikuwa ni vitu sio vya kawaida, lakini leo
they were impossible things. But today, God has made them possible.
Bwana amevifanya kwa vinawezekana.
After God making them to be possible,
Baada ya Bwana kufanya viwezekane, sasa unaanza kukua ile kiburi.
then you become rude. What will you tell me?
Na utaniambia nini?
My friend, you are going to fail.
Mpendwa, unaenda kuanguka.
I want to assure you, you cannot take the things of God for granted.
Nataka nikuhakikishie, hawezi chukua vitu vya Mungu kwa kawaida.
The things of God, you must value them.
Vitu vya kawaida lazima uviheshimu na kudhamini.
The things God has done in your life,
Vitu ambavyo Bwana amefanya kwa maisha yako.
don't allow any preacher, any person on earth to come and undermine them.
Usiruhusu mhubiri yeyote, mtu yeyote duniani akaweze kuingia kwako na kuviondoa.
People after getting salvation, and they know how to preach, and they know how to speak in tongues, they know how to sing, they know how to serve God.
Watu baada ya kupokea wokovu na wanajua kuhubiri na wanajua kuongea kwa ndimi, wanajua kuimba, wanajua jinsi kutumikia Mungu, wanaanza kuwa wakitili.
Then they start becoming rude. Even if you tell them about God, they will tell you that they know him.
Hata ukiwaambia kuhusu Mungu, wanakuambia wanamjua Mungu.
When you tell them God is telling you, let us go this way,
Ukiwaambia Mungu anawaambia mwenende katika ile njia, wanafungua mistari za Biblia kusimamia upumbavu wao.
they open scriptures to support their nonsense. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
This has killed many believers.
Hii imeua waumini wengi.
Now examine your life.
Sasa hebu angalia maisha yako.
When you failed the exam, no one could employ you.
Ulipoanguka mtihani, hakuna yule ambaye angekuajiri kazi.
But today, you have your business.
Lakini leo uko na biashara yako.
Who has done it?
Ni nani amefanya?
Some of people here, they have not even gone to school.
Wengine wetu hapa hata hawajaenda shule.
People, they told you, you cannot succeed without education.
Watu wakakwambia hauwezi fanikiwa bila masomo.
But today you have succeeded without education.
Lakini leo umefanikiwa bila elimu.
Who has made you to succeed?
Ni nani amefanya ufanikiwe?
It's God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
But today, you don't value that God.
Lakini leo wewe umheshimu huyo Mungu.
Because if it is a business you have, if it is wife I have, if it is the church I will also go.
Kwa sababu kama ni biashara uko nayo, kama ni mke unao, kama ni kanisa utaenda.
But to value what God has done in your life,
Lakini kuheshimu kile Bwana amefanya kwa maisha yako, watu wengi hawafanyi.
many people are not doing it. Even servants, they pray in the church.
Hata watumishi wanaomba kanisani,
God sent the destiny helpers.
Bwana tuma wale wasaidizi.
After God is sending the destiny helpers,
Baada ya Bwana kutuma wasaidizi na wanapokea kile wanataka, wanakuwa wakatili, wakatili sasa.
and they get what they wanted, and they become rude. Praise Jesus. We have seen many servants.
Bwana sifiwe. Tumeona watumishi wengi walikuwa bure,
They were nothing. They prayed, God sent the people to come and support us.
waliomba Bwana leta watu tusaidie.
After people coming, and then they have succeeded, and they become rude.
Baada ya watu kuja, wamefanikiwa na wanakuwa wakatili.
And in fact, some, they chase these people away.
Hata wengine walitoa wale watu nje.
Praise Jesus.
Bwana sifiwe.
We were in a certain church.
Tulikuwa kanisa fulani, wakati hao watu walikuwa naomba, tunahitaji kanisa kupanuka,
When these people, they were praying, we need this church to expand. God sent the people to come and support us.
Bwana tuma watu wakuja wasimame nasi.
When God started doing his work, he did a very great work to those people.
Wakati Bwana alianza kufanya kazi yake na akafanya kazi kubwa kwa watu,
These people, they were not having a church.
hao watu hawakuwa na kanisa,
And God came and built a church for them.
na Bwana kaja akawajengea kanisa.
After building a church for them, and many, many things happening there, they came and started turning against the people God sent,
Baada ya kuwajengea kanisa, vitu vingi vikafanyika pale. Walikuja wakaanza kuinukia wale ambao Bwana alileta, wakisema
saying, even we have received what we wanted.
hata tumeshapokea kile tulikuwa tunataka, hata tunaweza songa bila wewe.
Even we can move now without you. This is nonsense happening in the church.
Hii ni pumbavu ikifanyika kanisani, hata kwa jamii.
Even in the family. The time you need a wife, the time you need a husband, the time you need a job, you cry.
Wakati unataka mke, wakati unataka mume, wakati unataka kazi, unalia.
Once you receive that job, then you get first salary, second salary.
Unapopokea hiyo kazi, unapata mshahara wa kwanza na pili,
Then you have saved, you can even have your own job.
umewekeza, unaweza pata kazi yako,
Then you take that job as feces.
unachukua ile kazi kama mafi.
But remember the time you started that job,
Bali kumbuka, wakati ulianza hiyo kazi, ulikuja ukiwa mnyenyekevu.
you came very humble person. After getting what you wanted, then you become rude.
Baada ya kupokea kile unataka, unaanza kuwa sasa mkatili.
For what?
Kwa nini?
Praise Jesus. I want to tell you believers, let us be people who appreciate what God has done in our life.
Bwana asifiwe. Nataka niwaambie waumini, wacha tuwe watu ambao tunapongeza kile Bwana amefanya.
But if we be the people saying, now I have succeeded, I can work without you.
Lakini tukiwa watu tukisema sasa nimefanikiwa, ninaweza endelea pasipo wewe, nataka nikuhakikishie
I want to assure you, there is no one who can work without human being.
hakuna yule ambaye anaweza songa mbele bila binadamu mwenzake.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We are here because everyone is important.
Tuko hapa kwa sababu kila mmoja ni wa muhimu.
If it reaches a point in the life, thinking the money you have, the connection you have, the power you have, you can move alone, you are deceiving your life.
Ukifika mahali katika maisha, ukifikiri yule pesa uko nayo, muunganiko ambao uko nayo, nguvu ambayo uko nayo, unaweza songa mbele, unajidanganya.
I have seen very rich people.
Nimeona matajiri wengi,
I have met very rich people.
nimeona matajiri wengi,
But they have a disease that is incurable according to the world.
lakini wako na ugonjwa ambaye haina tiba kulingana na dunia.
He is having money.
Ako na pesa, ako na magari, lakini anakuita, anakuambia, tafadhali ndugu yangu, niombe.
He is having cars. But he calls you and he tells you, please, my brother, pray for me. This is what is killing me.
Hii ndio kitu ambacho kinaniua.
He's having the money.
Na ako na pesa.
That money can save that, cannot save that person.
Hiyo pesa haiwezi kuokoa huyo mtu.
Brothers, we need to come to sense that there is no one on earth who is self-sufficient.
Mandugu, lazima tukuje kwa akili ya kwamba kuna mtu yeyote duniani ambaye ametosheka kibinafsi.
Once you start saying, I can do without people,
Unapoanza kusema ninaweza songa bila watu, unaanguka.
you are failing. You can do without them
Unaweza endelea bila wao.
if they think you cannot do without them.
Ikiwa watafikiria kwamba hauwezi songa mbele pasipo wao,
God will provide another people, and then you can move with them.
Mungu ataleta watu wengine, alafu utasonga nao.
But once we come together like this one, and you have the mentality,
Lakini tunapokuja pamoja hivi na uko na ile akili,
I can operate this church without any person.
ninaweza endeleza hii kanisa pasipo mtu yote,
I can operate this praise and worship team without any person.
ya kwamba naweza endeleza hii kikundi cha nyimbo pasipo mtu yote, unaanguka.
You are failing. The people, what God did many things to them.
Watu ambao Mungu aliwafanyia vitu vingi, Baada ya kuvipokea walisahau.
After Receiving them, they forgot. That's why now God is reminding them, remember the time you were crying about this.
Na ndio maana Bwana anawakumbusha, kumbuka wakati ulikuwa unalilia kitu fulani na sasa umeipokea.
Now you have received it. Now, what is your take?
Sasa uamuzi wako ni gani?
Praise Jesus. If you have been praying that we need this altar, God has given us this altar.
Bwana asifiwe. Ikiwa umekuwa ukiomba ya kwamba nataka hii altar na Bwana ametupatia hii pulpit,
We should protect this altar.
lazima tuitunze hii altar.
We should not allow any person to come and joke with this altar.
Hatufai kuruhusu mtu yote kukuja kufanya mzaha na hiyo.
Even if it's a pastor, he should not joke with what I've been praying for.
Hata kama ni mchungaji, hafai kuleta mzaha kwa kile kitu ambacho tunaombea.
But us, after what I've been praying for, after getting, then we allow people to come and joke with it.
Lakini sisi baada ya kile ambacho tumekuwa tukiombea, baada ya kuipokea, tunaruhusu watu walete mzaha.
But the time we were praying, we were crying.
Lakini wakati tulikuwa naomba, tulikuwa tunalia.
We could even fast for a week.
Hata tungefanya maombi ya wiki mzima.
But now God has done it.
Sasa Bwana amefanya nini inafuata?
What next? Instead of you appreciating God more than the time you are praying,
Badala wewe kumshukuru Mungu zaidi ya wakati ulikuwa naomba, sasa
but now, because you have what you wanted,
kwa sababu uko na kile ambacho ulikuwa unataka, hakuna maombi tena,
no prayers again. You have succeeded.
umefanikiwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
These were Bethsaida and Capernaum.
Hawa walikuwa ni wana wa Bethsaida na Kapernaumu.
That's why God has said, the prophet is not respected in his hometown.
Na ndio maana Bwana amesema ya kwamba nabii hana heshima kwao.
Let me shock you.
Wacha nikushangaze.
The first person to tell us that you are saved
Mtu wa kwanza kutuambia kwamba umeokoka anafaa uwe mke wako.
is supposed to be your wife. But you find your wife cannot tell the people that you are saved.
Lakini unapata mke wako hawezi tuambia kwamba umeokoka na wewe ni mtumishi.
And you are a servant. You see that mess there?
Unaona upotovu mahali pale kwa jamii yako.
In your family, even if you come and preach here, they cannot tell people that this one is a servant.
Hata ukikuja kuhubiri hapa hawezi ambia watu kwamba huyu ni mtumishi.
So if your family is against you,
Kwa hivyo ikiwa familia yako wako kinyume nawe,
your own wife, whatever you are doing here is nonsense to her.
mke wako mwenyewe, kile unachokifanya hapa ni upumbavu kwake.
Your own husband, whatever you do here, it is a feces to him.
Mume wako mwenyewe, kile unachofanya hapa ni mavi kwake.
The prophet is not respected in his own village, in his own family.
Nabii hana heshima kwa kijiji chake, kwa familia yake.
That's why you will be having a wife and even your children, they don't respect you as a pastor.
Ndio maana utakuwa na mke hata na watoto wako hawakuheshimu kama mchungaji.
If you have a family, let me tell you today, if you have a family that recognizes you as a servant, hold that family.
Ikiwa uko na familia, wacha nikwambie leo, ikiwa uko na familia ambao wanakutambua kama mtumishi, shikilia hiyo familia.
Today, the families we are seeing in the church, they come to church when they are together, but they are not together.
Leo familia ambayo tunaona kanisani, wanakuja kanisani wakiwa pamoja, lakini hawako pamoja tena.
The teachings of Jesus.
Mafundisho ya Kristo.
Bethsaida were against Jesus.
Bethsaida walikuwa kinyume na Yesu.
If you are here, you are against your wife serving here.
Ikiwa uko hapa na uko kinyume na mke wako kutumika hapa,
If you are here and you are against about your husband serving here,
ikiwa uko hapa na uko kinyume na mume wako kutumika hapa,
when we say that your husband is a pastor,
tukikwambia kwamba mume wako ni mchungaji, alafu unaanza kucheka, hata kwani hata huyu pia ni mchungaji,
then you start even laughing. Even this one is a pastor. This church is really joking.
ya kwamba hii kanisa kuna mzaha.
From your house, the people you live with, they don't value what God has given to you.
Kutoka kwa nyumba yako, wale ambao unaishi nao hawajathamini kile Bwana amekupa.
That is what I don't joke with.
Hiyo ndio kile ambacho siwezi weka na mzaha.
In my house, starting with my wife, must know that I'm evangelist.
Kwa nyumba yangu, ikianza na mke wangu, lazima aelewe kama mimi ni mwinjilisti.
If he does not know that I'm evangelist, pack your things and return where you came from.
Ikiwa ajue kama mimi ni mwinjilisti, beba mzigo wako rudi mahali ulitoka.
We need to be serious.
Lazima tuwe waangalifu.
I cannot be serving and my own family, the one killing me.
Siwezi tumika na familia yangu ndio wananiua.
The first enemy of a person,
Adui wa kwanza wa mtu, si Illuminati, sio Freemason, sio uchawi kutoka nyumbani, na ni mke wako na mume wako.
not Illuminati, not Freemason, not witchcraft at all area. Your wife and your husband. But these things, people that don't want to tell the people in the church.
Lakini hivi vitu watu wataki kuambiana kwa makanisa.
In that night you have been fighting on the bed.
Wa usiku umepigana mateke kwa kitanda.
When we come here on Sunday, Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Tunapokuja hapa Jumapili, ainuliwe na ukirukaruka.
And at night, you are kicking me, you are kicking me.
Lakini usiku ulikuwa unanipiga teke, unanipiga teke.
We need to be serious, my brothers.
Lazima tuwe makinifu wapendwa.
You cannot be against the gospel and expect everything to move.
Huwezi kuwa kinyume na Injili alafu utarajie kila kitu kusonga.
Bethsaida, These are the preachers.
Bethsaida Hawa ni wachungaji, hawa ni mitume ambao walikuwa naomba, Bwana nipe vyombo nitahubiri.
These are the apostles who are praying. God, give me instrument. I will preach. After receiving the instrument, now they are focusing on things of the world.
Baada ya kupokea vyombo, sasa wanatazamia vifaa vya dunia.
The time they were praying, God, give me this, give me this.
Wakati walikuwa naomba, Bwana nipe hiki na kile, mitume wakawa naomba tupeleke kwa mataifa.
Apostles, they were praying, take us to nations. Now they are going to nations to steal from nations.
Sasa wanaenda kwa mataifa kuibia kwa mataifa, sio kuhubiria mataifa.
Not to preach to nations. They are going to nations to which the nation.
Wanaenda kwa mataifa kuroga mataifa.
The time they were praying, send us to go and preach.
Wakati walikuwa naomba tume kwa mataifa tuhubiri, lakini leo wao ni mataifa
But today, they are in nations, fooling people everywhere.
wakidanganya watu kila mahali
In the name, I'm an apostle of Christ.
kwa majina ya mitume wa Kristo.
I'm a great evangelist.
Mimi ni mwinjilisti mkuu.
But the time they were praying, God answered their prayer.
Lakini wakati walikuwa naomba, Bwana akajibu maombi yao, kila kitu kikaenda sawa.
Everything went successful. But today, the time they were praying, these people, they were kneeling down.
Lakini leo wakati walikuwa naomba, hao watu walikuwa wanapiga magoti,
They could even tears come out,
hata machozi yangetoka, jasho lingetoka, hata damu.
sweat come out. In fact, even the blood. But after that one,
Lakini baada ya hiyo,
God, don't tell us anything.
Bwana usituambie chochote sasa.
Now I'm driving.
Sasa ninaendesha.
Tell me, man, be slowly, be slowly.
Bwana usiniambie chochote, kuja pole pole.
My car to go and preach.
Nataka gari yangu niende nihubiri, siwezi peana.
I cannot give it out. But the time you wanted that car, you were fasting.
Lakini wakati ulikuwa unataka hiyo gari, ulikuwa unaomba maombi ya kufunga,
Give me this car, I will preach with it.
nipe hiyo gari nitafanya kazi ya kuhubiri Injili.
Now you have it.
Sasa uko na hiyo gari, je, unahubiri nayo?
Are you preaching with it? Now you have the instrument you wanted.
Sasa uko na vyombo ulikuwa unataka, je, unahubiri nayo?
Are you preaching with it? Now you have the family you wanted.
Sasa uko na familia ambayo uko unataka, je, unaheshimu hiyo familia?
Are you respecting that family? Remember the prayer and what you are doing now.
Kumbuka maombi na yale ambayo unayatenda sasa.
So I want to conclude by saying, let us come out from familiarity.
Nataka kumaliza kwa kusema, waje tutoke katika ile tabia ya uzoefu,
Let us be people who are serious with the message.
waje tukiwe watu ambao ni makinifu na ujumbe,
Let us not get used to God,
waje tusikuwe watu wa kuzoea Mungu,
taking the gospel for granted.
tukichukulia injili kwa kawaida, kwa sababu tumehubiri, tumetoa unabii, tumefanya injilisti.
Because we have preached, we have prophesied, we have evangelized. So today, gospel has become normal to our life.
Kwa hivyo leo injili imekuwa kawaida kwa maisha yetu.
We don't value God as the way we valued him first.
Hatujadhamini Mungu jinsi tulivyokuwa tumemdhamini mwanzo.
That's why that church in Revelation,
Na ndio maana ile kanisa katika Ufunuo, Bwana anakumbusha ile kanisa,
God is reminding that church, your first love is no more.
upendo wako wa kwanza haipo tena, ulishapokea kile ulikuwa unataka.
You received what you wanted. No need to continue with the gospel.
Sasa kuna haja ya kuendelea na injili.
The time you started the gospel, every time you are, you could tell the people about Jesus.
Wakati ulianza injili, kila mahali ulikuwa ungeambia watu kuhusu Kristo.
Now you are an evangelist.
Sasa wewe ni mwinjilisti, wewe ni askofu,
You are a bishop. How can you stand in the car and tell the people about Jesus?
utasimamaje kwa gari na uanze kuambia watu kuhusu Yesu?
You need a pulpit like this one, well arranged like this one, with this carpet now.
Unataka madhabahu kama haya ambayo imepangwa hivi na hii kapeti hapa,
Now you cannot stand even outside here and preach.
hawezi hata simama kule nje na ubiri.
You are only waiting for a very good concert.
Unangoja tu mkutano kubwa kubwa,
You have forgotten your prayer.
umesahau maombi yako.
So even in this church, please, my brothers and sisters, let us respect the age also.
Kwa hivyo hata kwa hii kanisa, tafadhali ndugu zangu, wacha pia tuheshimu rika na miaka pia.
Let us respect the age even of salvation also.
Wacha pia tuheshimu miaka za wokovu pia.
For example, if I have been saved, I am 20 years in salvation, and you are 5 years in salvation.
Kwa mfano, ikiwa nimeokoka, mimi nimekaa miaka 20 kwa wokovu, na wewe uko na miaka 5 kwa wokovu, wewe heshimu miaka zangu 20,
Respect my 5 years. And also respect my 20 years.
na pia heshimu miaka zangu 20.
And also understand this one.
Na pia elewa hili, ikiwa umeokoka
If you have been saved and I am 20 years ahead of you in salvation,
na mimi niko na miaka 20 mbele yako ya wokovu, elewa hili, hatuko katika level moja.
understand this one. We are not on the same level. What I have undergone, you have not undergone.
Kile ambacho nimepitia wewe bado hujapitia.
Even if we preach here and say, we are the same, but there are the things I have undergone
Hata kama tunahubiri hapa na tuseme ya kwamba tuko sawa, lakini kuna vitu ambavyo nimevipitia ambavyo ni zaidi yako.
that they are beyond you. So the person who is 10 years in salvation
Kwa hivyo yule ambaye kuna miaka 10 kwa wokovu
and the one year in salvation cannot start comparing to one another.
na yule wa mwaka mmoja kwa wokovu hawezi anza kutembea na wajilinganishe.
If you are here, you are 10 years in salvation.
Ikiwa uko hapa uko na miaka 10 kwa wokovu,
You want to compare yourself to someone who is 1 year in salvation.
unataka kujifananisha na mtu ambaye ako na mwaka mmoja kwa wokovu, Uko kwa hatari.
You are in danger. You are in danger of losing salvation.
Uko kwa hatari ya kupoteza wokovu wako.
Remain at your stage.
Baki katika kiwango chako.
The one with 1 year remained also at your stage.
Yule wa mwaka moja pia baki kwa kiwango chako.
As you keep on coming, I'm also keep on going up.
Unapoendelea kusonga, na mimi pia nitakuwa naendelea kusonga.
That is salvation.
Hiyo ndio Injili.
We need to respect each one.
Lazima tuheshimu kila mmoja.
The jokes you have been doing even here,
Mzaha ambayo tumekuwa nayo hata hapa, wacha tuiache.
let us stop it. That's why when Steve comes to preach, because you are older than him, you cannot value what he's telling you.
Na ndio maana Steve anapokuja kuhubiri, kwa sababu wewe ni mzee kumliko, huwezi dhamini kile ambacho anakuambia,
Because you are educated more than him.
kwa sababu kuna masomo kumliko, wewe ni tajiri kumliko,
You are richer more than him. You cannot respect what God is telling him.
hauwezi heshimu kile Bwana anakuambia.
So from today, understand one thing.
Kwa hivyo kuanzia leo, elewa jambo moja:
Familiarity and failure, they work together.
uzoefu na kuanguka wanatembea pamoja, na Bwana awabariki kwa huo ujumbe.
And may God bless you for that message.